Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Wasichana shule ya sekondari Mwagala kwa kiongozi wa mbio ya Mwenge ya Uhuru katika Taifa mwaka 2023, ndugu Abdalla Shaibu Kaimu, tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, mbele yako ni mradi wa bweni la wanafunzi wasichana shule ya sekondari Mwagala, kata ya Lalago. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia ili kutoa elimu bora kwa wanafunzi na pia kupunguza mwendo wa wanafunzi kufika shuleni. Aidha, uwepo wa mradi huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kutoa elimu bora kwa kila mwanafunzi. Utekelezaji wa mradi. Ndugu viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, mradi huu ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 na unategemewa kukamilika tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Aidha, mradi huu umetumia utaratibu wa force account ukishirikisha nguvu za wananchi na kwa kutumia mafundi wazawa chini ya usimamizi wa halmashauri ya wilaya. Gharama za mradi. Ndugu viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, mradi huu kufikia sasa umegharimu kiasi cha shilingi milioni 114,640,000 kwa kutumia fedha za IPFOR shilingi milioni 100, halmashauri shilingi milioni 7 na nguvu za wananchi shilingi milioni 7,640,000. Fedha hizi zimetumika katika ununuzi wa vifaa vya ujenzi, ujenzi wa boma, ukamilishaji wa boma na malipo ya fundi. Hitimisho. Ndugu viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023, kwa heshima na taadhima tunakuomba ukague na kisha utuwekee juu ya msingi mradi wetu wa bweni.
Wa kusababisha vifo watoto hawa. Hali ya utapiamlo kiwilaya ni kama ifuatavyo. Kwa mwaka 2022/23, hali ya udumavu kwa watoto kiwilaya ni 33.2. Uzito pungufu yani underweight umepungua kutoka 13, 14.6, sasa hivi ni 11. Ukondefu tuna asilimia 5 na utapiamlo mkali yani severe acute malnutrition tuna 0.2 ya chakula pamoja na ule ulioongezewa virutubishi na kujionea jinsi tathmini ya lishe inavyofanyika.
Fanya ukaguzi. Karibu sana.
Maswa Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye! Elimu safi! Wababa, naomba mbunge, na kwa sababu yeye ndo mwakilishi na msemaji wetu, na kama ni fedha naye pia anaisemea ili kuona inakuja kwa kasi zaidi, basi naomba nitumie fursa hii kwa dhati kabisa nimkaribishe kwanza Mheshimiwa mbunge kwa salamu na aseme machache kuhusiana na mradi, baadaye niendelee na utaratibu wa majumuisho wa kawaida. Karibu sana Mheshimiwa mbunge kwa salamu.
Mwagala safi! Wanafunzi piga kelele oyo! Wandaloka baba bana bamayo ise aiminze nkwaya mbulimhala mama logo kaya. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge ndugu yangu Abdalla Shaibu Kaimu na wakimbiza mwenge wote kwa ujumla.
Mimi kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Maswa na hasa kata hii ya Lalago na hapa katika shule yetu ya Mwagala, tunatoa pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni hili la watoto wa kike katika shule yetu hii ya Mwagala. Kiongozi, bila kupepesa macho, bila kupoteza muda, mimi ni mbunge wa jimbo hili na mara nyingi nilikuwa nafanya mikutano ya hadhara katika maeneo mbalimbali. Kuna siku moja katika kijiji ambacho karibu na tulipotoka kinaitwa kijiji cha Gula, alibuka msichana mmoja akasema kwamba mimi nasoma katika shule ya Mwagala na kila siku natembea zaidi ya kilomita 12 kwa ajili ya kwenda shuleni asubuhi na kurudi jioni. Iliniuma sana kwa kweli, ilibidi kuanza juhudi za kipekee, na bahati nzuri mimi nilikuwa kwenye kamati ya masuala ya maendeleo ya jamii. Tulipigania kuomba serikali itupatie fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni ili kupunguza safari za watoto wa kike kusafiri mwendo mrefu. Tunashukuru sana serikali imesikia, amesikia Mama Samia Suluhu Hassan akatupa fedha zaidi ya shilingi milioni 100 na wananchi wakachangia milioni 7, lakini na halmashauri nayo ikatoa shilingi milioni 7. Jumla ya shilingi milioni 114 zimetumika kwa ajili ya ujenzi huu ambao unaelekea kuisha. Kwa kweli tunashukuru sana serikali, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutupatia fedha kupitia Wizara ya Elimu katika mradi huu wa EP4R. Bila kupepesa macho, tunasema kabisa Maswa tunashukuru tumepata fedha nyingi sana katika miradi mbalimbali, hasa miradi ya elimu. Na sisi kwa kweli Maswa kipaumbele cha kwanza cha maendeleo ni elimu, na hilo tunashukuru sana. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais za shukurani kutoka kwa wanamaswa, na mwaka 2025 mwambie kura hakutapotea kura hata moja kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Basi naomba na mimi niendelee kusikiliza maelekezo utakayotoa, ambayo najua ni kukubali tu na kukubali kwamba mradi huu ni mzuri. Asante sana ndugu yangu, karibu sana.
Maswa Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Elimu safi! Elimu juu! Wanafunzi oye! Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Baada ya kupokea salamu hizo kutoka kwa Mheshimiwa Mbunge, kwa dhati kabisa tumepokea salamu zako mzuri na mubashara kabisa, lakini pia tunatambua uwepo wako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Baada ya kusema hayo, sasa toshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 kwanza kabisa zimefika katika mradi wetu huu. Lakini pia Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, sambamba na kutembelea, kujionea, kukagua juu ya ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi wetu husika kimkakati, ambayo kwa dhati kabisa wote ni mashuhuda na tunaendelea kujionea. Ndugu zangu wana Maswa, tunayo kila sababu kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa makofi mingi sana. Lakini pia nichukue fursa hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kukushukuru wewe mwenyewe binafsi pamoja na uongozi wa halmashauri kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mnaifanya katika usimamizi wa miradi ya maendeleo. Tunatambua mchango na kazi yenu ambayo mnaifanya katika uendelezo wa uwepo wa mradi huu. Mshukuru pia Mheshimiwa Mbunge, tunatambua mchango na kazi yako kubwa ambayo umeifanya. Lakini kipekee na kwa dhati kabisa hamupo nyuma, ni washukuru ndugu wananchi, nyinyi ni wazalendo, ni wapenda maendeleo. Tunatambua mchango mzuri na mkubwa ambao mmeutoa katika uwepo wa mradi wetu. Hongereni sana ndugu wananchi, makofi mingi sana kwenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema maneno hayo kwa muhtasari, toshe kusema baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka, Mwenge wa Uhuru umejiridhisha nyaraka zote zipo vizuri kabisa. Sambamba na hilo, kwa namna pekee tumetembelea na kujionea niseme kwa kiasi ambako mradi umefikia, kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Hongereni sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa sababu bado mradi unaendelea, ipo sehemu za marekebisho madogo madogo ambayo kimsingi tumeelekeza. Naamini na Mwenge wa Uhuru unaagiza muyachukue muende kuwafanyia kazi. Lengo ni kuhakikisha mradi wetu unaenda kukamilika ukiwa na ubora na viwango vinavyotakiwa. Na sample ya marekebisho, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakati wanaendelea na marekebisho, wapige picha na video ili kutuma, ili tujiridhishe kama agizo la Mwenge wa Uhuru limefanyiwa kazi na kwa wakati. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, toshe kusema kwa sasa Kwa sababu Mheshimiwa Rais anayo mapenzi ya dhati kabisa kwa wanafunzi, vijana wetu na wananchi hao walio mbele yetu. Nasi Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini juu ya kazi kubwa na kazi nzuri ambayo kwa pamoja imefanyika. Toshe kusema Mwenge wa Uhuru tumeridhika na mradi na tupo tayari kuwekaji wa jiwe la msingi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.